Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Issue ya worldwide sasa hivi ni kuhusiana na ujio wa msanii Trey Songz ambaye siku ya kesho anatarajia kufanya show yake hapa nchini Tanzania, and yeye mwenyewe anasema for the first time anaingia hapa na amefurahi sana kuwepo hapa. Lakini pia tuliweza kuona mapokezi makubwa ambayo amefanya Diamond Platnumz, uwekezaji mkubwa sana huu aliofanya kwa ajili ya kumpokea Trey Songz, lakini pia tuliweza kuona ameweza kumpokea na Rolls Royce zake. Kama watu mlikuwa mnasema kwamba zile gari sijui na nini na nini, sasa hivi tumeona umuhimu wa wasanii kuwa na magari ya kifahari. Even hata Trey Songz alivyoingia pale akajiona oh, feel at home, na kweli amejisikia yuko nyumbani. Sasa na huko mitandaoni bwana, vikaanza kuzuka tetesi. Tunajua kwamba Zuchu, sio Zuchu, Diamond Platnumz alikuwa na birthday party ya binti yake ambaye ilibidi asafiri siku mbili nyuma zilizopita, na akawa ametangaza kwamba ameshindwa kwenda kutokana na ndege yao kuzuiliwa. Sasa na kitu kingine, watu wameenda kucomment kule, comment zinasema kwamba ndio maana ulikuwa umeahirisha kwa sababu ya Trey Songz, kwamba wanamwambia Diamond Platnumz alikuwa ameahirisha hiyo issue na kusema kwamba ametafuta kisingizio ili mradi tu ampokee Trey Songz na kwa ajili ya kazi. Lakini pia tuweza kumuonaga Diamond alivyoendaga kule nchini Marekani, alipokelewa na Trey Songz, tuwezaga kuona hadi wakiwa studio wakifanya kazi pamoja. Tukahisi labda kama kuna collab inakuja na nini, lakini mpaka leo hatukuwahi kuona hiyo kazi, ila tumezidi kuona urafiki mkubwa kati yao. Sasa na hapa kaka yake Diamond, Romy Jons, ambayo pia ni DJ wake, amesema kwamba nimependa sana na mmenikumbusha enzi za Fiesta, msanii wa nje akija tunavyosupport nchi. Na pia akasema kwamba big up sana kwa Diamond, wa Tanzania wamefurahi sana, umeenda kumpokea Trey Songz tena na gari yako ya kifahari. Sawa, lakini kikubwa alichokuwa anakizungumzia hapa ni kwamba jinsi media zilivyokuwa zimempokea Trey Songz, walivyokuwa wanamshangilia na nini, wakasema kwamba angekuwa anashangiliwa msanii yoyote wa ndani kama walivyomshangilia Trey jana, basi tungekuwa mbali zaidi kama vile wenzetu Nigeria wanavyofanya. Lakini jamani, tuliweza kumuona Davido. Davido alikuja hapa Tanzania, by that time hakuwa amechangamka kama vile tulivyomuona Trey Songz, wala hakuwa na ukubwa huo labda aliojifanya, yani alitoka moja kwa moja airport mpaka hotelini hakutaka cha kuongea, lakini tulimuona Trey Songz alivyokuwa amekubali kupiga picha na watu, anakubali kusalimia. Nimekumbuka hadi selfie yake ya kwanza ameposti nyimbo akiwa nyimbo ya D Voice na Diamond ile aina shobo aina, nikasema wow, nani amemwambia Trey kwamba huo wimbo sasa hivi unaona trend huku? Lakini unaona ni mapokezi makubwa na yeye amefurahia sana. So jamani, hebu na wewe andika comment yako hapo, unahisi ni kweli Diamond alicancel issue ya birthday kwa ajili ya Trey au tu ni kwamba mambo ya kibiashara pia lazima yafanyike na yaendelee, au labda uende kawa kitu gani kikubwa ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye mziki wetu wa Bongo Flava kwa wasanii ili waweze kupokea mwitikio mkubwa kama vile alivyopokelewa Trey Songz. Lakini pia Diamond kwenda kumpokea Trey Songz, tunaweza tukasema kuna kitu ambacho anakihitaji. Diamond Platnumz tuliweza kuona ameweza kutumia magari yake yale yote kwenda kumpokea, na ukija ukiangalia hata hiyo show ambayo anaenda kuifanya Trey Songz sio ya kwake, ni ya benki, sio ya kwake. Lakini tumeweza kuona Diamond endeka kuna kitu labda anakikazia pale, labda kipindi kile walivyokutana kule, labda collab ilikwama kidogo au ilifanyeje. Kwa hiyo sasa hivi ameona, ha, umekuja kwenye himaya yangu, let me host you bro, alafu uone kitu gani ambacho unaweza ukakikubali kufanya kazi na mimi. Lakini pia hata ukiangalia Trey Songz kuja Tanzania na Diamond kumpokea ni sawa sawa na kipindi kile tunaweza kumuona Diamond akiwa amempokea Davido, akawa hadi amewashawishi wale wakina Big Joe kukubali kufanya naye collaboration, na Diamond ile collab ilimfikisha kimataifa zaidi. Tuseme hata ndio sasa hivi tunamfahamu Diamond ambaye anajulikana kwenye dunia nzima. Kwa hiyo na Trey Songz jamani, kwa ukubwa wake Trey Songz na jinsi ambavyo tunamuona Diamond huku, mnaweza mkasema shobo, ni kweli kama vile Mwijaku alivyosema kwamba ni shobo na nini, lakini shobo ile ina faida kwa sababu ukija ukiangalia collaboration ambayo itakao kuja kufanyika hapo, endeka hata sio moja wala mbili, na endeka itampa pesa Zaidi kama tunavyoona jinsi Diamond akifanya kazi na watu wa nje, basi jua kazi ndio imeondoka hiyo, yani kwamba huku nyumbani ina hit na kule ina hit. Kwa hiyo safi sana Diamond, unajua kucheza na fursa, na enda ikawa hii kazi ambayo inaenda kufanyika hapo, labda kama amekuja Trey umempokea hivi na nini, yeye mwenyewe amefeel ule ukarimu, kwa sababu yeye mwenyewe amesema amependa sana kuja Afrika na jinsi ulivyomhost na kumguest nyumbani, basi umeenda kuweka kitu kikubwa sana kwenye moyo wake. So even management sasa hivi huenda ikawa inakaa inaongea kazi ya Diamond pamoja na Trey Songz 2026. Mimi ni Teddy Allen, nyuma kamera niko na director Nikki. Karibu sana kupakua app yetu ya PMTV Extra. Kule ndani kuna story nyingi nzuri kama Bosi Mchawi, Mother's Love, tamthilia ya Kituruki. Kwa heri mpaka wakati mwingine, usiache kusubscribe channel yetu.
Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.